Naitwa Frank George Mwakajoka. Ni mgombea wa ubunge jimbo la Tunduma na nilikuwa mbunge katika kipindi kilichopita, nimemaliza muda wangu. Lakini nimekuja hapa leo kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi kuja kuchukua fomu za kugombea. Na kwa bahati tu ni kwamba kwa kweli nimepokelewa vizuri na msimamizi wa uchaguzi na ameweza kunipatia fomu, na fomu hizi ninazo tayari, ninakwenda kuzijaza na nitazirudisha haraka iwezekanavyo. Lakini ukweli tu mwandishi wa habari nikwambie tu, mimi nimejiandaa vizuri kushinda uchaguzi huu, na hali ya kisiasa katika mji wa Tunduma kwa upande wetu iko vizuri sana, na hata wenzetu wanajua hivyo kwamba tuko vizuri. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kushinda uchaguzi. Tunachohitaji tu ni uchaguzi ulio huru na haki, kwa sababu haki siku zote huinua taifa, na ili kuwa na amani katika eneo lolote la nchi yetu ni vizuri haki zikalindwa na tukafanya uchaguzi huu kwa kuheshimiana na kufuata sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba nitashinda kwa sababu nimewatumikia vizuri wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Yale yote niliyowaahidi tayari nimeshakwisha kutekeleza na mambo yanakwenda vizuri. Nagombea nafasi hii mwaka 2015 kwenye kampeni zangu au kwenye ilani ya chama chetu na ilani ya kwangu mwenyewe kama mgombea, nilikuwa nimeahidi kuhakikisha kwamba kuna jengo hospitali yenye hadhi ya wilaya kwenye mji wa Tunduma, na hospitali hiyo imeshajengwa tayari Mpemba pale. Lakini pia niliahidi kwamba nitahakikisha kwamba napambana kufa na kupona, mji wa Tunduma unapata maji kwa sababu kulikuwa na ukame mkubwa sana. Leo kuna miradi 7 inatekelezwa kwenye mji wa Tunduma ambayo inaweza kupunguza tatizo la maji kwenye mji wa Tunduma kwa 75%. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana. Lakini pia kuhusiana na mambo ya shule, elimu, kwa kweli tumefanya vizuri. Tumejenga shule za sekondari 6, lakini pia tumejenga shule za msingi. Tulikuwa na shule 20, sasa hivi tuna shule 40 na karibu na 42. Kwa hiyo tunakwenda kutokana na yale ambayo tulikuwa tumewaahidi wananchi. Lakini pia barabara kwenye mji wa Tunduma ziko vizuri. Na hakika kabisa madiwani wangu pamoja na mimi mbunge tumefanya kazi vizuri na tunaamini kwamba tutarudi tena kuwatumikia wananchi. Wananchi wangu wa mji wa Tunduma na Watanzania kwa ujumla kwamba safari hii tunataka haki tendeke na tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Tumejiandaa hivyo. Yeyote atakayeonekana anataka kuharibu uchaguzi, kwa kweli hatutakuwa tayari kumchekea wala kumtazama. Sisi tunataka tutimize haki zetu za msingi na wananchi watimize haki zao za msingi za kuchagua viongozi wanaowataka ili waweze kuwaongoza. Kwa hiyo mimi situmaini kabisa kama uchaguzi utavurugwa. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi na wajiandae kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Sisi tunaamini uchaguzi utakuwa huru na haki, na kwa sababu hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema uchaguzi utakuwa huru na haki. Tunaamini utakuwa huru na haki. Hatuoni kama uchaguzi utavurugwa sehemu yoyote. Kwa hiyo matumaini yetu ni hayo, na tunaendelea kuwapa matumaini wananchi kwamba yeyote atakayejaribu kuvuruga uchaguzi huu kwa kweli atakuwa hahitaji mema ya nchi hii wala atakuwa hahitaji amani ya nchi hii. Kwa kweli hatutakubaliana naye hata kidogo. Sisi Tunduma tuko vizuri, tumejipanga, tutalinda kura zetu. Kwa hiyo wananchi wapige kura, sisi tutalinda kura kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunatangazwa kama tumeshinda. Lakini kama hatujashinda tusitangazwe, lakini tukishinda lazima tutangazwe. Akishindwa CCM atangazwe, akishindwa ACT atangazwe, lakini ikishinda mimi na madiwani wangu tutangazwe. Hatuoni mtu wa kutuzuia. Watani wanajua kabisa, watani wanajua, yani wanajua Tunduma manake nini. Tunduma sisi hatuna mchezo, na sisi hatugombei tu eti kwa sababu ya kujifurahisha. Tunagombea kwa sababu ya kuwatumikia wananchi kwa dhamira safi kabisa. Na wananchi wameona tulichokiahidi mwaka 2015 ndicho tulichokitekeleza, mimi pamoja na madiwani wangu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watani wanajua kwamba sisi tuko vizuri kuliko wao. Kwa hiyo wasitegemee kabisa kwamba watatoka salama.
Asante.